Rugambwa Bwanakunu, mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD. Leo tumeingia makubaliano na hospitali ya Aga Khan ambayo ni huduma za afya kwa upande wa hospitali ya Aga Khan. Lakini makubaliano yetu yana mambo mawili makubwa. La kwanza ni kubadilishana taarifa. Kama unavyofahamu, Bohari ya Dawa MSD tumeingia makubaliano na tuna mikataba na viwanda zaidi ya 130 duniani. Na kwa utaratibu wameona ni vema waje washirikiane na sisi tuweze kuwa tunauzia dawa kwa bei ambayo kwa sababu bei ya dawa imepungua. Ila pili, pia Aga Khan wana mitandao yao duniani. Hii ni taasisi kubwa na imesambaa dunia nzima. Kwa hiyo tutatumia vile vile mitandao yao duniani kuweza kufahamu viwanda ambavyo wao wananunua dawa, watatupa taarifa hizo, pia tutanunua dawa kutoka kwenye mitandao hiyo ya kwao. Lakini kama unavyofahamu, mnapoleta mahitaji pamoja, mnakuwa na mambo mawili. Yule mwenye kiwanda anafaidi kwa sababu anapata dawa nyingi au vifaa vingi, lakini vile vile sisi tunafaidi kwa sababu tunapunguziwa bei. Kwa hiyo hili ni makubaliano ambayo yatasaidia na tutakuwa tunabadilishana taarifa na itasaidia sana wao Aga Khan, lakini sisi kama MSD kwa utaratibu huo. Wanakuja kama wateja wetu wapya na tumefurahi, wametuamini, wameona ni taasisi ambayo tunafanya nayo biashara, na ukiwa umeaminiwa na shirika kama Aga Khan, unajua wamefanya utaratibu, wamechunguza mambo mengi sana, wengine wasingekubali kuingia na sisi ushirikiano kuweza kuwasambazia dawa kwenye hospitali zao. Kama mnavyoona, hospitali ya Aga Khan imepanuka sana Dar es Salaam peke yake na mkoani. Hapa penyewe kila kiunga cha Dar es Salaam kuna hospitali yao au kliniki ya kwao. Kwa hiyo sisi tunategemea, tumewaahidi kwamba tutawapa huduma hizi vizuri na tutawahudumia dawa wanazohitaji, lakini vile vile tutapata hayo mashirika ya kimataifa ambayo wao wanadili nayo kuweza kuhudumia Watanzania. Kama nilivyosema, tungependa Mtanzania anaishi Namtumbo au anaishi Kyerwa kule mkoa wa Kagera, dawa inayotumika Aga Khan Dar es Salaam aweze kuipata kule, au dawa inayo kwenye hospitali yote binafsi duniani iweze kupatikana kwa Mtanzania wa kawaida na kwa bei nafuu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia na tunategemea kutafanya nao kazi vizuri na kuwahudumia ipasavyo. Asante.